Kamjaalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempata. Sasa hivi unatarajia kwamba kukosekana kwake huyu mtoto ni pagumu sana, yaani kuwa hayupo tena ni pagumu sana.
Mungu anamlinda anadai.
Sasa kama Mungu anamlinda, na wewe pia anatakiwa ufanye juhudi. Ndio maana leo tunaona sisi tunakaa kwenye majumba, hatuachi milango wazi tukalala, kwa sababu Mungu anatulinda. Unatafunga mlango sawa, tena utahakikisha umefunga vizuri kabisa. Tena wakati mwingine utaweka na mlinzi nje awe anakulinda, na Mungu yupo. Maana yake ni kuchukua tahadhari. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia khudhu hidharakum, chukueni tahadhari zenu kutokana na masuala haya. Kwa hiyo hili tukio la kusema tu Mungu anamlinda, Mungu anamlinda, hakuna ambaye asiolindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndo huyo huyo Mungu akasema tahadhari ni kitu muhimu sana. Kumposti mtoto ni hatari, kwa sababu mtoto ni neema, na kuna watu wengine hawajapata hiyo neema. Kama jinsi ambavyo ulikuwa hauna ukampata, ndio hivyo hivyo inawezekana ukamkosa ukawa huna. Hili ni jambo ambalo hatuliombei kuwa hivyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde mtoto huyu, amlinde pamoja na mama yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatari. Unajua siku hizi sihri, uchawi umeendelea kidogo. Sasa hivi mtu akitaka kufanya sihir, uchawi, hakusubiri eti umepita mahala achukue nyayo zako mahala walipokanyaga. La, ni hizi hizi posting zinazopostiwa hizi. Ndio mtu anachukua pale ile picha yako, ni kimvuli chako halisi. Kwa hiyo akifanya masala yake ya kisihiri, subhanallah, umekwenda na maji. Kwa hiyo mimi naweza kumwambia ni hatari sana hili tukio, ni hatari mno. Yani mimi naweza kusema si vizuri, ingawa watu wataonyesha kufurahi kwa sababu si wao. Akipata madhara wao wanapata faida gani, wanapata hasara gani? Lakini si katika kitu kizuri kufanya utaratibu wa namna hiyo.
Wema aliwahi kulalamikaga. Nakumbuka mwaka jana Anasema
Kupata mtoto na kiukweli kwa sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu, unajua mtu kikihamu sana kitu, imefika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea, kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu.
Wema alishawahi kulalamika siku mwaka jana, nakumbuka hii interview ilifanyika. Ana miaka 35 36. Ni mithili ya mtu ambaye amekata tamaa, yani kama vile hatarajii tena kupata mtoto, hamu yenyewe tena ya kunyonyesha, kuitwa mama, kupata mtoto imeisha. Natamani nisikie hii kutoka kwako. Ukimwona mwanadamu hasa mwanamama anafikia hatua kama hii ya kujiona kwamba si hawezi tena kwenye mazingira kama haya, tafsiri yake nini hasa?
Kwanza mimi niliposikia hii audio ulipoifungua hapa, imenihuzunisha kidogo, nimejikuta napata huzni. Kwa sababu inaonekana namna gani alivyokuwa na hamu ya kupata mtoto, alafu akawa hajafanikiwa kupata mtoto. Haya maneno ukiyatafsiri yamebeba ujumbe mkubwa sana. Haya maneno yake ya Wema, wallahi yamebeba ujumbe mkubwa sana, lakini liulil albabi, kwa watu wenye akili sawa sawa. Ilifikia wakati akakata tamaa, akasema sina hakika tena kama nitafanikiwa kupata mtoto. Lakini njia za kupata mtoto mimi ninavyofahamu zipo njia nyingi sana. Na katika hizo njia bila shaka lau kama watu wakipita, hasa kwa umri huu wa kwake, anawezekana kabisa kufanikiwa katika kupata mtoto. Kwa mfano, kuna vitu vinavyoitwa amaliyatu zar'il janin, kwa maana kuna utaratibu ule wa kupandikiza ujauzito, na huu kisheria haujakatazwa kwa mujibu wa sharia ya dini tukufu ya Kiislamu. Utaratibu wa kupandikiza ujauzito haujakatazwa kisharia. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Lakini pamoja na hivyo, Utaratibu huu una sharti maalum, una masharti. Yakitimia hayo masharti, basi mtu akafanye tu utaratibu huo ili naye apate mawarithi, kwa maana apate watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika masala ya kisharia utabaini, wanasema amaliyatu zar'i ljanini jaizun shar'an, kwa maana suala hili la kupandikiza ujauzito linafaa kisharia, walakin bishartin asasi, lakini kuna masharti makuu ambayo inatakiwa watu wayazingatie hayo. Wa huwa an yatimma akhdhu albuwaidati min azawjati walhayawanati almanawiyati min azawji, nayo ni kwamba inatakiwa huyu mwanamke ambaye anatakiwa yeye kupandikiziwa ujauzito, inatakiwa yachukuliwe mayai yake, alafu kadhalika zichukuliwe mbegu za mume wake. Hizi mbegu baada ya kuchukuliwa sasa zifanyiwe nini? Ziende zikarutubishwe maabara. Hili ni jambo ambalo linakubalika kisharia. Baada ya kurutubishwa pale maabara kwa siku kadhaa, kisha zinachukuliwa tena lile yai ambalo sasa hivi linakuwa mukhsaba, ambalo tayari linakuwa limeanza kufanya talqihi, kurutubishwa na mbegu za mwanamume huyo. Kisha baada ya hapo linakuja linapandikizwa katika tumbo la mama. Alafu hapo sasa litaenda kukua, hatimaye huyu atafanikiwa kupatikana kwa mtoto. Na wataalamu katika masala, ukisoma katika ilmu tashrihi, masala ya anatomia, masala ya anatom, utabaini ya kwamba hili suala linafanikiwa kwa wanawake wenye umri gani? Linafanikiwa kuanzia mwanamke mwenye umri wa miaka 13 anaweza kupandikiziwa ujauzito kwa njia hii, mpaka mwanamke mwenye umri wa miaka 43 ana uwezo wa kufanikiwa kupata mtoto kwa njia hii ya zaraatul janin, yani njia hii ya kupandikiza ujauzito. Sasa leo tunamuona Wema kasema mwaka jana, hiyo sauti ilikuwa mwaka jana, ana miaka 35, bado yupo katika ule umri wa ile miaka ambayo anaweza akafanya zaraiyatu aljanin, suala la kupandikiza ujauzito, na likafanikiwa. Na kisheria katika dini tukufu ya Kiislamu halina tatizo hilo, isipokuwa linaenda kwa masharti yafuatayo. Ittafaqa ulamau lfiqhi, wanavyoni wa sharia wao wamekubaliana, wanasema hili suala la kupandikiza ujauzito linajuzu au linafaa kisharia, lakini kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, at-tarfan, lazima kwanza apatikane mke na mume. An yakuna zawjani ala dhimmati ba'dihima waqta ijra'i al-amaliyat wa waqta wad'i al-janin. Inatakiwa wakati hapa wapatikane mke na mume, wote wawepo, Walioana sahihi, na wote wawepo wakati linapochukuliwa yai kutoka kwa mwanamke na wakati zinapochukuliwa mbegu kutoka kwa mwanamume, wote hao wawili wawe wapo.
Kwa maana waliooana.
Lakini kadhalika na wakati linapandikizwa lile yai, yani zinapokutanishwa zile mbegu, wawe wote wawili wapo. Lakini na wakati linapandikizwa lile yai katika tumbo la huyu mwanamama, inatakiwa pia wawe wote wapo. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Ni kuhofia kufanyika kwa uhuni, kwa maana kuja kupandikizwa yai la mtu mwingine na akajikuta anahudumia yai la mtu mwingine na akazaa mtoto wa mtu mwingine akifikiria ni wa kwake yeye, katika hali za namna hiyo. Ndio maana mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibnu Qudama, yeye anasema la yatimu lhablu illa bithalathin, ujauzito siku zote hauwezi kupatikana, lazima kuwe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adhakar, lazima wapatikane wale sehemu za kike kuelekea katika yai la mwanamama. Hichi inatakiwa kitu cha kwanza kipatikane. Sasa baadhi ya kina dada wana shida hiyo, wana shida katika sehemu zao za kike zina vitu vinavyoitwa kuthratul miyah alhumuda, yani maji yenye asili ya asidi, ambayo haya maji maji sasa yanaunguza wale hayawanatul manawi, wale chromosomes wanakufa kabla ya kufika kule katika yai lile. Ndio utamuona mtu hata akienda hospitalini anaambia wewe mbona uko sawa, Na akipimwa mme wake pia anaambiwa wewe mbona uko sawa, lakini ishu ya ujauzito inakuwa ngumu sana, kwa sababu hayawanatul manawi wanakufa wakati wakiogelea kuelekea katika lile yai. Huyu anaweza akachelewa sana kufanikiwa kupata mtoto. Jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha, ni huyu mwanamume awe na uwezo wa kuzikutanisha mbegu zake na yai la mwanamama liloiva. Unaona majambo haya? Sasa inawezekana mwanamume akawa mbegu zake ziko vizuri, lakini hazifiki kule kwenye yai, zinakufa hapa njiani. Sasa ujauzito hapa hauwezi kupatikana. Ndio maana linachukuliwa yai la mwanamama na kadhalika anachukuliwa mbegu za mwanamume, zinafanywa kimaabara sasa, kitaaluma, zinakutanishwa nje ya miili yao. Baada ya kukutanishwa zile mbegu nje ya miili yao, alafu lile yai sasa limeshafanyiwa talqihi, baada ya masiku kadhaa linakwenda kupandikizwa katika tumbo la mama. Kwa kuwa nini? Iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha. Ni mwanamume alikutanisha lile yai na mbegu za mwanamume ambazo ziko vizuri. Jambo la tatu, atakunu albuwaidatu hayya, inatakiwa yai lenyewe liwe hai, liwe lina rutuba, lakini liwe lina vitamins, liwe limetimia katika utaratibu wake. Hapo mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo yakipatikana haya, ujauzito unaweza ukapatikana biidhnillah. Kwa hiyo sharti la kwanza inatakiwa wawe watu mke na mume, sio mtu na hawara yake. Akiwa mtu na hawara yake, basi mtoto anakuwa ni mtoto wa mama. Huyu mwanamume ni kiherehere chake cha kwenda kupanda mbegu katika shamba lisilomhusu. Ndiyo maana yake. Mathalan, mzee Nyundo hapo ulipo, yani uchukue mbegu uende ukapande katika shamba la mtu mwingine ambaye hujamuoa mathalan, au hata tuchukue mfano ushamba kwa maana ya shamba. Chukua mbegu za mahindi, nenda kapande katika shamba ambalo we halikuhusu. Alafu kesho mwenye shamba lake akukute mle uko unavuna, sema ah, mahindi nilipanda mimi. Unaeleweka? We ni mwizi tu. Basi ndio hichi ambacho kinachotokea. Ukiona mwanamume anakwenda kupanda mbegu katika shamba ambalo halimuhusu, maana yake anakwenda kupanda mbegu kwa mwanamke ambaye si halali yake, hajamuoa. Huyo ni mwizi tu, ni mtu ambaye anakwenda kupanda katika shamba lisilo muhusu.
Sheikh, kwenye harakati zako za kutibia watu na wewe unadili sana na watu ambao wana changamoto tofauti. Ushakutana na wanawake wenye umri gani ambao wengi wanalalamika wanakosa watoto?
Wanawake mara nyingi sana ni kuanzia kwenye miaka 30 na kwenda mbele. Ndio kwa asilimia nyingi sana ambao wanakuwa wanalalamika kukosa watoto. Na hata huyu Wema kufanikiwa kupata mtoto, mimi sishangai. Alishawahi kufanikiwa mtu mmoja mzungu, sisi tumewahi kumfanyia. Alikuwa na miaka 63.
Miaka 60.
63, ni Mjerumani huyo. Akafanikiwa kupata mtoto wa kike katika umri huo wa miaka 63. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa bado ni mdogo sana, hata ile kauli ya kukata tamaa kwa sababu yeye ni mwanadamu.